Kuliko Sumbawanga, lakini nimekuja niseme anybody alitumia uchawi kwako hana mamlaka, hana uwezo. Niliweza kuona mama ambaye alikuja, msichana mdogo wake amegeuzwa kuwa mchawi, lakini leo ninatangaza anybody alitumia uchawi wakageuza maisha yako, leo tunakurudishia kwa jina la Yesu. Sema amina. Nasema kama unaamini, weka mikono juu na useme amen. Exodus chapter 22 and verse number 18, tuisome vizuri. Kutoka 22 mstari wa 18, maandiko anasema hivi ya kwamba thou shall not suffer a witch to live. Kiswahili nasema vizuri uelewe. Usimwache mwanamke mchawi kuishi, mwanamke mchawi kuishi. Kitaita inasema vizuri zaidi, kusemsiye msawi uishi, usemsiye msawi udumu. I came to declare today any witch in your life, mchawi yoyote wa maisha yako, na anasema mwanamke, tunaanza na mwanamke mchawi ambaye amesimama akasema utafanikiwa, akasema utafaulu. Ninasimama kwa hii madhabahu, nasema yoyote ambaye ametumia uchawi, mwanamke wa aina yoyote anayetumia uchawi dhidi yako, tunampiga kwa jina la Yesu. Maandiko anasema tusimwache akaishi, nasi tunatangaza hataishi. Ninaongea na watu ambao wameipitia mateso ya wachawi, wameigandamizwa na wachawi. Yaani mtu anajifanya rafiki yako, anachukua picha yako, anachukua nguo yako ya ndani ili ya kwamba kumalize. Nimekuja tumalizane na wao. Maandiko hayasemi tafadhali, it is a command. Usimwache mwanamke mchawi aishi, ukipatana naye kwa njia hataishi. Haujanielewa bado? Nasema ukipatana naye hataishi. Anybody anaitumia uchawi, nasema anybody anaitumia uchawi, nasema tutapita naye kwa njia, yaani siwezi mwacha kaishi, na siwezi ishi kwenye ardhi moja na mchawi. Ninatangaza in the mighty name of Jesus Christ. Maandiko anavyosema mwanamke huyu mchawi. Kwa nini huwa anasema mwanamke? Ni kwa sababu kwenye uchawi mwanamke ndiye anakuanga mkubwa, ndiye anarecruit wengine. Ndio Biblia inasema ya kwamba usimwache mwanamke mchawi akaishi. Natangaza katika jina la Yesu, mwanamke mchawi wa aina yoyote hataishi kwa jina la Yesu. Weka mikono juu, sema wachawi tunamalizana nao. Sema mara tatu, wachawi tunamalizana nao. Nimesikia umesema mara moja, nimekuambia useme mara tatu. Wachawi tunamalizana nao leo. Nadili na wachawi wa kijijini leo, nadili na wachawi wa mjini. Nasema wote mpaka ile area huko, ile area ulizaliwa, mahali kitovu chako kilizikwa. Nasema anybody mchawi. Na Jumatatu kumbuka, tunaanza kudili na majini. Leo nataka tudili na uchawi, hata si Jumatatu. Nasikia Roho Bwana akiniambia hii operation nianze Sunday. Sunday naanza introduction about mapepo na majini. Nasema tumeingia hali hatari. Nasema hakuna mchawi ambaye anaweza akasimama. Na kesho tunaenda kufanya maombi maalum kwa manabii wote wa uongo. Tunaenda kuwafagia kesho. Ukiamka asubuhi, anza kuomba against manabii wa uongo. Leo tunadili na uchawi. Hebu tuanze na kusema hivi ya kwamba mwanamke yeyote atakayepatikana akiroga lazima aende chini 6 feet.